Mpaka Juni tarehe 30, 2021 wa CAG tulikuwa na halmashauri za mamlaka 185, lakini mpaka tarehe hiyo walikuwa wameshakagua mamlaka serikali za mitaa 42 sawa na asilimia 23, lakini walifanya ukaguzi maalum mamlaka serikali za mitaa 34, lakini kamati hii ya laki ilikutana na kuwahoji mamlaka 4. Hiyo taarifa yote ambayo imezungumzwa hapa, lakini sababu ambayo anatoa hapa mwenyekiti ni kwamba kulikuwa na shida ya muda, lakini pia na bajeti. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ningetaka waheshimiwa bunge waone huu ukosefu wa muda na bajeti madhara yake ni nini. Nilijaribu kuangalia ukiacha mengine ambayo yametajwa hapa kule Ilemela. Mheshimiwa Naibu Spika, inawezekanaje watu ambao walikuwa ni watumishi bado wanaingia kwenye mfumo wa serikali na wanabadilisha ankara ambazo ni mabilioni kwa mabilioni kwamba hao watu kweli hawajulikani? Inawezekanaje Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kuna stakabadhi 822 yani hazionekani, alafu kuna makampuni 270 wanafanya biashara katika halmashauri ya Ilemela alafu hawalipi kodi? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwa mfano fedha ambazo ile asilimia 10 ambayo inapelekwa mamlaka 155 fedha haijarudishwa, yani haijarejeshwa bilioni 47.01, lakini mamlaka 83 hawajapeleka fedha katika makundi yale matatu, vijana, wanawake na wale wenye ulemavu, shilingi bilioni 6.8. Lakini vile vile katika ukaguzi maalum uliofanyika katika mamlaka 37, Mheshimiwa Naibu Spika, bilioni 19.72 hazikupelekwa benki. Hawajaishia hapo. Kwenye mashine za posi katika ukaguzi wa CAG yenye ukurasa 308 wanasema kuna bilioni 18 zilipotea au hazikwenda benki, hawajui ziliko wapi. Lakini wanatuambia kuna vyanzo ambavyo ni muhimu, hawakukusanya kodi au ushuru yenye jumla shilingi bilioni 14.3, lakini kuna maeneo ya extraction levy haikukusanywa ambayo ni bilioni 6.03. Lakini kwenye afya wanatuambia, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mamlaka 46 serikali za mitaa madawa ya expire ambayo yalikuwa na gharama shilingi bilioni 3.49. Wanaendelea. Lakini wanatuambia pia kwenye ukaguzi, Mheshimiwa Naibu Spika, nimefupisha tu, kwamba kuna fedha ambazo kuna madai mbalimbali ya mishahara na taasisi, amesema Mheshimiwa Waziri. Lakini hapa kuna walikuwa na dai jumla shilingi bilioni 160 hazijalipwa. Lakini fedha ambazo zilipaswa kwenda Social Security Funds hazikupelekwa katika mamlaka 42 ni bilioni 183.09. Lakini kuna miradi ya maendeleo ya wananchi ilicheleweshwa katika mamlaka 128 yenye jumla shilingi bilioni 195.65. Lakini vile vile mamlaka 21 bilioni 41.51 miradi hiyo iliachwa. Sasa yako mengi ya kutaja. Walipanga kupeleka vitabu milioni 6.3, vilienda vitabu milioni 1.4 yenye gharama shilingi bilioni 5.18. Mheshimiwa Naibu Spika, anachosema ni kwamba ukiangalia kazi ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia anafanya na kutafuta fedha katika vyanzo mbalimbali, ukasoma ripoti ya CAG yenye kurasa 308, ukaangalia upotevu wa fedha zilizopotea, jambo hili waheshimiwa wabunge halipaswi kunyamaziwa. Jambo hili lazima Mheshimiwa Rais achukue hatua, serikali ichukue hatua, na bunge lazima liwe na meno. Ukiangalia hata taarifa yenyewe umekuja hapa, tunapewa dakika 5, unaambiwa ingiza kwenye Hansard. Hili jambo tulipaswa tujadili siku 3, kila kamati na siku zake, na tufanye maazimio, na serikali ipewe muda ije itupe majibu. Hatuwezi kuambia wananchi wachangie maendeleo wakati kapu limetoboka, tenga haliwezi kujaa, kuna matundu kibao. Waheshimiwa wabunge, tumekutana kwenye bunge hili kwa ajili ya Watanzania maskini wanatusikiliza. Lazima tuwe sauti isiyokuwa na sauti, tufanye maamuzi sahihi. Bunge hili lazima kabla ya bajeti ijayo, lazima serikali ije na mpango mkakati, vinginevyo ukaguzi wa CAG ni kupoteza fedha. Fedha hizi ni nyingi kweli kweli, lazima zisimamiwe. Nilikuwa naangalisha, nasoma ripoti, naangalia kule Nyanungu ambako wananchi wangu hawana maji, hawana barabara.
Watoto wanakaa chini. Nikajiuliza, tungeweza kuchimba visima vingapi katika halmashauri yetu? Tungenunua magreda mangapi katika hizi fedha? Tungetengeneza madawati mangapi watoto wasome? Na walimu wangejenga nyumba ngapi? Hili waheshimiwa wabunge, ni jambo ambalo ni muhimu, lazima tuchukue hatua na serikali hapa lazima iwajibike. Hawa walioiba fedha washughulikiwe, tuambiwe kwa nini hawapo jela, wako wapi, wanafanya nini, nani anawalinda na anawalinda kwa faida ya nani? Kwa nini wasiwajibishwe? Kama watu wameiba fedha hawajahukumiwa, utamkamata nani? Haya ni mambo ya kupendeleana. Bunge msikubali kufanya hivyo, lazima tuwajibishe watu. Serikali isilete maneno maneno hapa, watu wawajibishwe. Hawa ni wezi sawa na vibaka wengine mtaani, wawajibishwe. Nataka niwaambie ripoti hii iko mtaani. Ripoti hii wananchi wanasoma, wanaelewa, wanataka kuona wabunge wao wa Chama cha Mapinduzi wa asilimia kubwa, mnachukua hatua gani? Tuanze kuchukua hatua sasa kabla ya sisi kwenda kuwajibishwa na wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante.
Asante Mheshimiwa Katani, jiandae Mheshimiwa Simon Songo.